Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Wema Sepetu na pamoja na WHOZU. Moja kati ya video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti ni video hii hapo ambayo unaendelea kuitazama hapo, video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa na shoga yake, shoga yake akijaribu kumbembeleza asijisikie vibaya, asilie kwa kile ambacho kimetokea. Sasa Juma Lokole naye pia amekuja akajiuliza maswali mengi sana. Kwa nini Wema Sepetu jicho lake limevimba, na kwa nini Wema Sepetu hajamuishi Chibaba, hajamuishi mpenzi wake kwenye kumbukumbu yake ya kuzaliwa? Baada ya kuposti video hiyo ambayo kiujumla unaendelea kuitazama hapo, Juma wa Lokole alikuja akaandika moja kati ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: mbona bebi kavimba jicho? Akaweka emoji za kulia. Na kwa nini hajamposti Chibaba birthday yake leo? Akaweka emoji za kulia. Jicho la Wema limevimba kidogo. Kisha akaweka emoji za kulia, akaweka emoji za kukimbia. Maswali yamekuwa ni mengi. Why Chimama hajamposti Chibaba? Lakini mashabiki mbalimbali kupitia ukurasa huu wa Juma Lokole wameandika maoni yao baada tu ya kusemekana. Mashabiki wale wa Mange Kimambi wanasemekana kwamba walichokisoma kule kwa Mange Kimambi ni kwamba Wema Sepetu alifumaniwa, ndio maana WHOZU alichukua hatua ya kumpiga. Kiukweli mapenzi haya ni acheni tu yaitwe mapenzi. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya tukio hili kutokea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo shida ya kudeti na watoto wa 1998, akaweka emoji za kucheka. Staki mitusi ila ndo ukweli. Staki mitusi ila ndo ukweli. Shida na tabu ya kudeti na watoto wa mwaka 98. Yaani kwenye haya mambo mimi naweza nikazungumza kwamba hainaga mwaka 98, haina mwaka 2000, haina mwaka 90, sijui haina mwaka 80. Hali zote hizi mimi nimewahi kuzishuhudia kwamba mzee anampiga mke wake, mtu mzima kabisa amezaliwa 60 na, lakini anampiga mke wake. Na matukio haya yamekuwa ni mengi, kuchinjana, kuuana, kuchomana, yani mambo yamekuwa ni mengi sana, yote yakidaiwa ni mapenzi. Kwa hiyo kwenye hii sekta haina umri, umri wowote unaweza ukafanya tukio lolote. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mi WHOZU turudishie kanga zetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Tunda is typing in the delete, lakini kama unapenda Wema like hapa, kama hujapenda Chimama kupigwa na WHOZU like hapa. Ni kama hujapenda Chimama kupigwa na WHOZU basi like hapa. Na picha za WHOZU kafuta zote katika akaunti yake. Lakini WHOZU alikuwa anapigwa na Tunda, saizi Wema anapigwa na WHOZU. Anaambiwa WHOZU kiboko yake ni Tunda. Mama watoto wake huyu wa zamani. Naambiwa WHOZU alikuwa anadundwa, alikuwa anapigwa na Tunda, lakini saizi Wema anapigwa na WHOZU. Mambo ni vice versa. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Lakini anapigwa hivyo, ameshindwa hata kubondi situation ya kichwa. Lakini jamani, huyu wanaume punguzeni mikono, mmekuwa mkiwapiga sana wanawake zenu. Wanaume punguzeni mikono, mmekuwa mkiwapiga sana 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 wanawake zenu. Hebu nakusi andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.